Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ahlul kabair, na watu ambao wenye kufanya madhambi makubwa, min ummati Muhammadi, katika umma wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, fi nar, watakuwa katika moto. Yani wale ambao wenye kufanya madhambi makubwa katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi nari, watakuwa motoni, la yukhalladun, hawatowekwa milele. Idha matu, watakapokufa, wa hum muwahidun, na hali ya kuwa wao walikuwa ni watu wa tauhidi wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yakunu taibin, hata ikiwa kwamba hawakuwa ni wenye kutubia, hata ikiwa kwamba si wenye kutubia, lakini kwamba walikuwa ni wenye kumpwekesha Allah tayari. Baada an laqu Allah arifina mu'minin, baada ya kukutana na Allah alikuwa ni wenye kumtambua na waumini wanamwamini, lakini wamefanya madhambi makubwa, wamezini, si tumefahamu, wameiba, wamewasi wazazi wao, lakini wanamtambua Allah, wamefanya madhambi makubwa makubwa. Wa hum fi mashiatihi wa hukmihi, hao wapo katika mashia yake Allah, matakwa yake Allah, kwa kule kutaka kwake Allah na hukumu yake. Inshaa ghafara lahum, akitaka Allah atawasamehe. Wa afa anhum bifadlihi, na atawafutia madhambi yao, kwa maana atawasamehe kwa fadhila zake, kama dhakara subhanahu wa ta'ala azza wa jalla fi kitabihi, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume cha hayo kwa yule amtakaye. Suratu Nisa ya nambari 48. Wa inshaa adhabahum, na akitaka atawadhibu, finari, katika moto, biadlihi, kwa uadilifu wake. Thumma yukhrijuhum minha, kisha atawatoa kutoka katika moto, birahmatihi, kwa rehema zake, wa shafaati shafi'in, na uombezi wa wale wenye kuombea, min ahli taatihi, katika watu ambao wenye kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari. Thumma yab'athuhum ila jannatihi, kisha atawapeleka katika pepo yake, kwa maana atawaingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika, na hayo, bi anna Allah ta'ala, na hayo imekuwa hivyo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tawalla ahla ma'rifatihi, ametawalia wale watu wa kumtambua yeye. Walam yaj'aluhum fi daraini, na wala hakuwajalia wao katika nyumba mbili, ka ahli nukratihi, kama wale watu ambao walikuwa wamempinga yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake yeye Allah atawapeleka katika pepo yake, na hayo kwa sababu Allah ametawalia, kuwatawalia, kuwapenda hao na kuwasimamia hao na kuwanusuru wale watu ambao wenye kumtambua yeye Allah, ndio ambao wenye kuwanusuru hao, na wala hakuwafanya wao katika nyumba mbili kama watu ambao wenye kumpinga yeye duniani. Alladhina, wale ambao khabu, wamekula khasara. Khabu bimaana khasiru, wamekula khasara min hidayatihi, kutokana na mwongozo wake, wakaacha mwongozo wake. Kwenye Qur'ani khabu imekuja wakad khaba man dassaha, tayari. Walam yanalu min wilayatihi, wala ikawa kupata yale mapenzi yake Allah. Wamekula khasara kupata mapenzi ya Allah wala nusra ya Allah wala usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya waliya alislam wa ahlihi thabbitna ala alislam hatta nalqaka bihi. Ewe Allah, ewe mwenye kutawalia Uislamu na watu wake, tuthibitishe sisi juu ya Uislamu mpaka tukutane na wewe tukiwa tupo katika hali ya Uislamu. Wanara salata khalfa kulli barrin wa fajirun, pia katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa tunaona sisi swala kwamba inafaa kuswali nyuma ya mtu mwema na mtu mwovu, min ahli alqibla, katika watu wa kibla. Wa ala man mata minhum, na juu ya wale ambao watakaokuwa wamekufa katika wao. Masala ya 70, wala nunzil ahada minhum jannatan wala nar, wala sisi hatumshushi yoyote miongoni mwao na tukamweka katika pepo wala katika moto. Tukasema huyu bana ni mtu wa peponi, tukamuingiza peponi, au huyu ni mtu wa motoni. La, wala nashhadu alaihim bikufrin, wala sisi hatutolei ushahidi kumtolea ushahidi yoyote kwa ukafiri, wala bishirki, wala kwa shirki, wala binifaqin, wala kwa unafiki. Ma lam yadhhar minhum shay'un min dhalik, Madamu itakapokuwa kwamba hapakudhihiri katika hayo chochote kile. Wanadharu sarairahum ila Allahi taala, na tunaziegemeza na kuziacha. Nadharu maanake tunaziacha siri zao kwa kuziegemeza kwa Allah, kwa maana tunaziacha siri zao kwa Allah, sababu Allah ndiyo mwenye kutawalia. Wala nara saifa ala ahadin min ummati Muhammadin, wala sisi hatuoni upanga juu ya yoyote yule katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa man wajaba alayhi saifu, isipokuwa yule ambaye pemwajibikia juu yake nini? Upanga. Masala ya 72, wala nara alkhuruja, wala sisi hatuoni kutoka ala aimmatina, juu ya viongozi wetu, hatuoni kutoka kwenda nao kinyume, hatuoni kwamba ni jambo la sawa. Wa ulatu umurina, na wale wenye kusimamia mambo yetu, sisi hatuoni kwamba hao ni watu ambao wenye, yani hatuoni kwamba ni wenye kwenda nao kinyume sisi. Wa injaru, hata kama atakuwa ni wenye kufanya nini? Dhulma. Manake wa injaru, hata kama atakuwa ni wenye kufanya dhulma, hatuoni kwamba sisi kwenda nao kinyume, madamu kwamba sisi tunajua tunapata haki zetu za kutekeleza ule Uislamu, lakini wanafanya dhulma katika mambo mengine. Wala nadu alaihim, wala sisi hatuwaapizi. Wala nadu alaihim, wala sisi hatuwaapizi, yani kuwaombea laana. Wala nanziu yadan min ta'atihim, wala hatuondoshi mkono min ta'atihim, kutokana na utiifu wao. Wanara ta'atahum, na tunaona sisi jambo la kuwatii wao, min ta'ati llahi azza wa jalla faridhatan, ni katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tena ni faradhi, kwa faradhi, kwa maana tunatekeleza sisi faradhi. Ma lam ya'muru bima'siyatin, madamu itakapokuwa hao viongozi hawakuamrisha jambo la maasiya, ikiwa kwamba wao wameamrisha mambo ya kheri, sisi inatakana tuwafuate, sio kwamba wao wenyewe watu wanafanya dhulma haya na yale, maisha magumu, kuna mambo mengi sana, si hatuwatii bana. Nini ambacho alichokuamrisha ukiongozi? Sijui umefahamu. Ikiwa amekuamrisha jambo ambalo kwa la sawa, ni juu yako wewe kumtii kiongozi huyo. Wanadu lahum bisalahi wal muafati, na tunaombea sisi kutengenekea kwamba ewe Allah aslih ulata umurina, ewe Allah watengeneze wale ambao wanasimamia mambo yetu, kwa sababu wakitengenekea wao na sisi ndio tunapata salama yetu. Sijui umefahamu. Lakini wewe unasimama kwenye membari, wamtukana kiongozi, wamlani kiongozi, nini wakusudia? Wakusudia manake kwamba laana ikimpata yule kiongozi, ina maana hata wale wanaoongoza na wao watakuwa katika laana. Sijui umefahamu. Na atakuwa manake anaongoza vilivyokuwa sivyo, kwa sababu tayari mtu kashalani, akesha yeye yule aliyolaaniwa ndo anaongoza nani? Raia. Na katika hao raia na wewe umo. Sijui umefahamu. Akesha kwamba wewe ndio uliosimama kwenye membari kumwapiza. Bila shaka mtu mwenye akili timamu na aliyosalimika hawezi kuyafanya mambo hayo. Wal muafati, na vile vile kuombea msamaha kwamba Allah afutie madhambi zao. Masala ya 73, wanatabiu sunnata wal jamaa, tunafuata sisi sunna na jamaa. Wanajtanibu shududha wal khilafa wal furqa, na sisi tunajiepusha na shudhudh. Shudhudh bi maana mukhalafa, kuleta mikhalafa kwenda kinyume. Wal khilafu, na tunajiepusha na tofauti. Wal furqa, na furqa kutengana. Bali sisi tunajitahidi kwamba tuwe kitu kimoja katika njia iliyokuwa sawa kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Masala ya 74, wanuhibbu ahla al-adli wal amana, na sisi tunawapenda. Masala ya 74, wanuhibbu ahla al-adli, sisi tunawapenda, miongoni mwa misingi yetu. Wanuhibbu ahla al-adli, sisi tunapenda watu wa uadilifu, wal amana, na uaminifu. Wanubghidhu ahla al-jawri wal khiyana, na tunawachukia sisi ahla al-jawri wal khiyana, watu ambao wenye dhulma na kufanya khiana. Hawa ni viumbe ambao sisi tunawachukia. Na huu ni msingi miongoni mwa misingi ya Ahlusunna wal Jamaa. Wanuhibbu ahla al-adli wal amana, tunawapenda sisi watu wa uadilifu na amana. Wanubghidhu ahla al-jawri wal khiyana, na tunawachukia sisi Ahla aljawri wal khiyana, watu ambao wa dhulma na khiyana. Masala 75, wanaqulu, na sisi nasema Allahu a'lam, Allah ndiyo mwenye kujua. Fima ishtabaha alaina ilmuhu, katika yale ambayo yalikuwa yamechanganyika juu yetu sisi elimu yake hatujajua, Allah hajatuwekea wazi, nasema Allah ndio mjuzi zaidi. Umefahamu? Hatuingii dipo tukataka kutaka kujua. Masala 75, wanaqulu, tunasema Allahu a'lam, Allah ndiyo mjuzi zaidi. Fima ishtabaha alaina ilmuhu, katika yale ambayo ishtabaha alaina ilmuhu, pamechanganyika juu yetu elimu yake. Masala 76, wanara almasha ala alkhufaini, na sisi tunaona jambo la kupaka khufu mbili. Wanara almasha ala alkhufaini, na sisi tunaona jambo la kupaka khufu mbili fi safari walhadari, mtu akiwa safarini, walhadari, na akiwa katika mji wake. Tunaona ni jambo ambalo lilikuwa la sawa, ni jambo ambalo kwa limethibiti, ni jambo ambalo lilikuwa la sunna, kama jaa fil athari, kama ambavyo lilivyokuja katika athari, kwa maana katika mapokezi. Athari maana yake mapokezi. Masala 77, walhajju waljihad madhiyan, na hija na jihadi ni vyenye kuendelea, ma ulil amri, pamoja na kiongozi, yani pamoja na mtawala, ulil amri min almuslimin, katika Waislamu, barrihim, mwema wao, wafajirihim, na muovu wao. Huyu kiongozi ni muovu, umefahamu? Lakini wametokezea makafiri wakataka kuja kuwavamia Waislamu. Huyu kiongozi pamoja na uovu wake, yeye ni Muislamu lakini anafanya maovu, akawaambia Waislamu, jamani, je, tutokeni, hawa makafiri wanakuja wasije kavamia katika mji wetu, twende tukawashambulie. Basi sisi tunatakana tufanye nini? Tushirikiane na kiongozi twende. Tumefahamiana? Tushirikiane na kiongozi tufanye nini? Twende tukalitekeleze hilo. Ila qiyami saa, hija na jihadi ni vyenye kuendelea pamoja na kiongozi katika Waislamu, mwema wao na mwovu wao, jambo hilo lenye kuendelea mpaka saa kiyama. La yubtiluhuma shay'un, havibatilishi vitu hivyo na chochote, wala yanquduhuma, wala havitenguliwi na chochote kile. Masala 78, wa nu'minu bilkirami alkatibin, na sisi tunaamini wale malaika watukufu ambao waandishi. Fa inna Allaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, qad ja'alahum alaina hafidhin, amewafanya hao juu yetu kwamba ni wenye kuhifadhi, kwa maana wanahifadhi matendo yetu ambayo tulikuwa sisi tunafanya nini, tunayafanya. Wa nu'minu bimalaki almauti almuwakkal biqabdi arwahi alalamin, na tunaamini sisi malakul maut, ambaye huyo malakul mauti almuwakkal alikuwa amewakilishwa biqabdhi alarwahi alalamin, kwa kuzikabidhi zile roho ambazo za viumbe wote, kwa maana kwa kuzitoa zile roho za viumbe wote. Masala ya 80 nasema wa biadhabi alqabri, na vile vile adhabu ya kaburi, liman kana lahu ahlan, kwa yule ambaye alikuwa anastahiki. Wa suali munkar wa nakir fi qabrihi, na suali la munkar wa nakir katika kaburi lake, an rabbihi, kuhusiana mola wake, wa dinihi, na dini yake, wa nabiyihi, na mtume wake, ala ma jaat bihi al-akhbaru, juu yale ambayo kwa zimekuja juu yake habari, an rasulillahi, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anis sahabati, na kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim. Masala ya 81, walqabru rawdatun min riyadil janna, na kaburi ni raudha min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za pepo, au hufratun min hufari niran, au ni shimo miongoni mwa shimo ya moto. Masala ya 82, wa nu'minu bil ba'thi, na tunaamini sisi kufufuliwa, tunaamini sisi kufufuliwa, wa jazail a'mal, na kulipwa kwa matendo ya yaumul qiyama, siku ya kiyama, wal arad, na vile vile kuhudhurishwa zile hisabu, yani arad maana kuhudhurishwa yale madaftari ya waja na kila mmoja kwa daftari lake, wal hisab, na hisabu, wa qiraati alkitabi wa thawab, na kusoma kitabu, mtu kusoma daftari lake, wa thawabi, na malipo ambayo mtu atakaolipwa, wal iqab, na mateso, adhabu ambazo mtu atakazozipata, wal iyadhu billah, wasirat, na sirat, wal mizan, na mizan. Masala ya 83, wal jannatu wan naru makhluqatani, La tanfiyani abada, pepo na moto ni viumbe viwili, la tanfayani, havimaliziki hivyo, wala tabidani, kwa maana wala haviondoki, wala tazulani, tabidani bimaana wala tazulani, wala haviondoki. Wa anna Allah ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa aljanna wan nara, ameumba pepo na moto, kabla alkhalqi, kabla ya nini? Kabla ya kuumba viumbe. Wa khalaqa lahuma ahlan, na akawaumbia wale wanaostahili. Waman shaa minhum ila aljanna fadlan minhu, basi yule ambaye alotaka miongoni mwao kuelekea peponi ni fadla ambayo Allah alomtaka katika wao kumwelekeza peponi, fadla itokayo kwake. Waman shaa minhum, na yule ambaye atakayetaka au alitaka miongoni mwao ila nar, kuelekea motoni, adla minhu, uadilifu kutoka kwake. Wa kullun ya'malu lima qad furigha lahu, na kila mmoja atafanya kwa yale ambayo qad furigha lahu, yale ambayo alikuwa amemalizikiwa nayo, maanake ameandikiwa kwamba yeye amalizikie kwa hayo. Wasairun ila ma khuliqa lahu, na atakuwa kuyaendea yale ambayo alikuwa ameumbiwa. Masala 84, wal khairu washarru muqaddarani ala al-ibad, khairi na shari zimekadiriwa, kwa maana zipo katika makadirio ya Allah juu ya waja. Masala 85, wal istita'atu allati yajibu biha al-fi'lu min nahwi at-tawfiq, na uwezo ambao unawajibisha kwa uwezo huo au pana kuwajibu kwa uwezo huo mtu kutenda ni katika upande wa tawfiq, alladhi la yajuzu, jambo ambalo haijuzu an yusafa almakhluq bihi, kusifiwa kiumbe. Fahiya maa alfi'li, jambo hilo anasema pamoja na kutenda, anasema fahiya, basi huo uwezo huo maa alfi'li upo pamoja na kutekeleza. Wa amma alistitaa, ama uwezo min jihati siha, katika upande wa siha, hapa akaelezea uwezo min nahwi tawfiq, katika upande wa nini, wa tawfiq, ndio anasema alistitaatu, na uwezo allati ambao yajibu fiha alfi'l, ambao uwezo huo ni wajibu kwa uwezo huo kutekeleza kutokana na upande wa taufiki, alladhi la yajuzu an yusafa almakhluq bihi, uwezo ambao haijuzu kusifiwa kiumbe. Fahiya maa alfi'li, basi huo upo katika kutekeleza, uko pamoja na kutekeleza. Wa amma alistitaatu min jihati siha walwus'i, ama uwezo ambao ulikuwa katika upande wa siha wa kiafya na wasaa, wus'i maanake wasaa, watamkin na kumakinishwa, wa salamati alat na kusalimika kwa vile viungo au zana. Alati manake ni zana au viungo. Tayari fahiya kabla alfi'li, basi hiyo inakuwa kabla ya kutenda. Wa biha yataallaqu alkhitab, na kwa huo panafungamana na mazungumzo, kuzungumzishwa. Wa huwa kama qala ta'ala, nayo ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile ambacho kiumbe ana uwezo nacho, kama ilivyokuja katika sura Bakara aya nambari 286. Yani kwamba hii taufiki, uwezo huu anatakana sifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndo ambaye alikuwa amemwafikisha mja kutenda, na hii ambayo ilikuwa istitaa min jihati siha wal wus'i wa tamkin wa salamati al-alat, inakuwa fahia kabla al-fi'li, nayo inakuwa kabla ya kutenda, kwamba ndio anasifiwa kiumbe kwamba huyu kiumbe ana siha iliyokuwa nzuri, ana wasaa, ana uwezo, amesalimika viungo vyake. Lakini itakapokuwa sasa ametenda kitu ambapo kwamba huyu amekuwa taufiki nani? Amekuwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hivyo. Masala 86, wa af'alu al-ibadi khalqullahi, na vitendo vya waja ni viumbe vya Allah. Wa kasbun min al-ibad, na ni chumo ambalo linatokana na waja. Masala ya 87, walam yukallifuhum Allahu ta'ala illa ma yutiqun, na Allah hajawakalifisha viumbe isipokuwa yale ambayo wanayaweza. Wala yutiquna illa ma kallafahum, wala hawawezi isipokuwa yale ambayo Allah alikuwa amewakalifisha. Manake wala yutiquna, wala hawawezi illa ma kallafahum, isipokuwa yale ambayo aliwakalifisha ndio wanaweza. Sisi tumefahamu. Wa huwa tafsiru la haula wala quwwata illa billah, nayo ndio tafsiri ya la haula, hakuna hila wala uwezo wala quwwata wala nguvu illa billah, isipokuwa kwa Allah. Naqulu, sisi nasema la hilata li ahadin, hakuna hila kwa yoyote, wala harakatan li ahadin, wala hakuna haraka kwa yoyote, Wala tahawula li ahadin, wala hakuna mabadiliko kwa yoyote. An maasiyati llahi, akabadilika yeye akaachana jambo la kumwasi Allah, illa bimaunati llahi, isipokuwa kwa msaada wa Allah. Wala quwwata li ahadin, wala hakuna nguvu kwa yoyote yule, ala iqamati taati llahi, juu ya kusimamisha utiifu wa kumtii Allah, wathabati alaiha, na kuthibiti juu yake, illa bitawfiqi llah, isipokuwa kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Wa kullu shay'in yajri bimashiati llahi ta'ala, na kila kitu katika masala ya 88, na kila kitu yajri bimashiati llahi ta'ala, kinakwenda katika matakwa ya Allah, kwa kule kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilmihi, na elimu yake, wa qadaihi, na hukumu zake, wa qadarihi, na makadirio yake. Ghalabat mashi'atuhu almashiati kullaha, ghalabat mashi'atuhu, imeshinda mashia yake, almashiati kullaha, kushinda mashia mengine yote. Wa ghalaba qada'uhu, na ikashinda ile hukumu yake, alhiyala kullaha, ikashinda zile hukumu zake, kuzishinda mbinu zote. Kama kiumbe ana mbinu, basi hawezi kupambana na hukumu ya Allah. Simefahamu, hukumu ya Allah ni yenye kupita. Yafalu ma yashau, Allah anafanya atakayo. Wa huwa ghairu dhalimin abada, si mwenye kudhulumu siku zote. Taqaddasa an kulli su'in, Allah ametakasika kutoka kila ubaya, wahaini, yani kutoka kila upungufu, manake kwamba wahaini sio wahini. Vitabu vyenu vyote vinafanana, sio? Yani kwamba su'in wahaini, yani kwamba kila ubaya na mapungufu, yani Allah ametakasika nao. Watanazzaha an kulli aibin wa shay'in, na Allah ametakasika kutoka na kila aibu na kila jambo ambalo lilikuwa baya. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. La yusal, Allah haulizwi, amma yafalu, kutokana na yale ambayo anawafanya, wa hum yusalun, na wao viumbe wanaulizwa. Masala ya 89, wa fi duai al-ahyai wa sadaqatihim manfaatun lil amwat, na katika dua za kuombea waliokuwa hai, dua ambazo watu waliokuwa hai kuombea maiti, na sadaka zao ambazo wanazozitoa kwa ajili ya maiti, dua ambazo zilikuja kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Simefahamu vile ambavyo alivyofahamisha nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sadaka kwa mujibu wa vile ambavyo alivyofahamisha nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manfaatun lil amwat, hivyo ni venye kunufaisha nani? Wanufaisha wale mengi. Allahu ta'ala yastajibu da'awat, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajibu maombi, wa yaqdi alhajat, na anakidhi haja za viumbe. Allah yeye anajibu maombi ya waja na anakidhi haja za viumbe. Wayamliku kulla shay'in, na Allah yeye anamiliki kila kitu. Wala yamlikuhu shay'un, wala hakuna ambacho kinachomiliki yeye. Wala ghina anillahi ta'ala tarfat ain, wala hakuna kutosheka kutokana na Allah kwamba viumbe wakawa wamuhitaji Allah hata ule mpepeso wa jicho, kwa maana hata mpepeso wa jicho sisi tunamhitaji Allah, viumbe wote wanamhitaji Allah. Wa man istaghna anillahi tarfat ain faqad kafar, yote ambaye atakayetosheka simhitaji Allah, kusema mimi sina haja na Allah bana, simhitaji Allah mimi, tarfat ain, pepeso wa jicho, faqad kafar, basi mtu huyo anakuwa amefanya nini? Amekufuru. Wasara min ahli alhaini, na anakuwa katika watu ambao wenye mapungufu makubwa sana, na watu ambao walikuwa katika pahala ambapo walikuwa pabaya sana. Masala ya 92, wallahu yaghdab, Allah anakasirika, wayarda, na anaridhia, la ka ahadi min alwara, sio kama yoyote yule katika walimwengu. Yani kuridhia kwake kuna tofautiana na walimwengu, kuchukia kwake kuna tofautiana na walimwengu. Ulimwengu akichukia anatamani akuue huyo, sijui umefahamu, sijui umefahamu, yani kiumbe. Lakini Allah anachukia na mja wake anaporejea kwake yeye anamsamehe. Wanuhibbu ashaba rasulillah, na sisi tunawapenda masahaba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala nufarrit, wala hatufanyi mapungufu fi hubbi ahadi, wala nufarrit, itweshadare, wala sisi anasema hatufanyi mapungufu fi hubbi ahadin minhum, katika mapenzi ya kumpenda yote katika wao. Na pia inaweza ikasomwa wala nufrit, umefahamu? Unaweza kukuta baadhi ya vitabu hivi wala nufrit, Wala sisi hatufanyi ghuluu fi hubbi ahadin minhum, katika mapenzi ya kuwapenda wote, lakini kwa kuwa yeye fa ameitia fatha, umefahamu? Yani kwamba wala nufaa. Kwa hiyo manake anakusudia ya kufanya mapungufu, wala nufarritu, kwa sababu farrata amefanya mapungufu, afrata amefanya ghuluu, sijui umefahamu? Wala natabarra'u min ahadin, wala sisi hatujitakasi kutoka na yote yule mimi miongoni mwao. Wanubghidhu man yubghidhuhu, na tunawachukia sisi wale ambao wenye kuwachukia wao. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na sio kwa kheri akawa anawataja, manake kwa ubaya akawa anataja nani? Maswahaba. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, wala akawa hawataji wao isipokuwa kwa kheri. Wa hubbuhum dinun, na kuwapenda wao ni dini. Wa imanun, na imani. Wa ihsanun, na ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia wao ni ukafiri na ni unafiki. Wa tughyanun, na nini? Na kuchupa mipaka. Masala ya 94, wa nuthbitu alkhilafata ba'da rasulillah, na sisi tunathibitisha ukhalifa baada ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, awalan, mwanzoni kabisa, bi Abi Bakar Siddiq, kwamba ukhalifa ni Abu Bakar Siddiq, wa mwanzo ni Abu Bakar Siddiq, tafdhila lahu, kwa kumfadhilisha yeye, wa takdima, na kumtanguliza, ala jamii umma, juu ya umma wote baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma li Umar ibn Khattab, kisha kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Thumma li Uthman, kisha kwa Uthman radhiyallahu anhu. Thumma li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa humul khulafa'ur rashidun, hao ndio makhalifa waongofu wenye kuongoza. Wal a'immatu almuhtadun, na ndio maimamu ambao walikuwa wameongoka. Masala ya 95, wa anna al-asharata, na kwa hakika wale watu 10, alladhina, wale ambao samahum Rasulullah, ambao amewataja mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wabasharahum bil janna, na akawabashiria kwamba wao ni watu wa peponi. Nashhadu lahum bil janna, na sisi tunashuhudia kwamba wao ni watu wa peponi. Ala ma shahida lahum Rasulullah, juu ya yale ambayo mtume wa Allah alikuwa ameyashuhudia. Wa qawluhu alhaq, na kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam ni ya haki. Wa hum Abu Bakar, naye ni Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, wa Ali na Ali, wa Talha na Talha ibn Ubaidillah, wa Zubair ibn Awam, wa Sa'd wa Sa'id, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abu Ubaida ibn Jarrah, wa huwa aminu hadhihi al-umma, naye ndo muaminiwa wa umma huu, radhiyallahu anhum ajma'in. Mas'ala ya 96, wa man ahsana qawlan fi ashabi rasulillah, na yote ambaye atakayefanya kauli yake kuwa ni nzuri kwa maswahaba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa azwaji tahirat, na wake zake ambao walikuwa wametoharika, amefanya kauli yake kuwa ni nzuri, min kulli danasin, kutoka na kila uchafu, wa dhurriyatihi almuqaddasin, na vizazi vyake ambavyo vilikuwa vimetakaswa, min kulli rijsin, kutoka na kila najisi, faqad bari'a minan nifaq, basi mtu huyo amejiweka mbali na unafiki. Masala ya 97, wa ulama usalafi min as-sabiqin, na wanachuoni wa kisalafi katika wale ambao walikuwa wametangulia, wa man ba'dahum, na wale ambao walikuja baada yao, min at-tabi'in, katika matabiina, ahlul khairi wal athari, watu wa khairi na nini na athari, wa ahlul fiqhi wan nadhari, na watu wa fiqhi na mtazamo, la yudhkaruna illa bil jamil, hao hawatajwi isipokuwa kwa uzuri. Wa man dhakarahum bisu'in, na yote ambaye mwenye kuwataja kwa ubaya, fahuwa ala ghairi sabil, basi huyo anakuwa katika njia iliyokuwa sio waumini. Maanake kama ilivyokuja haya, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghaira sabili almu'minin. Simefahamu? Naam. Masala ya 98, wala nufaddilu ahadan min al-awliyai, wala sisi hatumfadhilishi yoyote katika vipenzi wa Allah, wale mawalii wale, ala ahadin, juu yoyote yule, min al-anbiya. Tukasema kwamba walii ana daraja kubwa kuliko mtume. Hatufanyi hivyo sisi, kwa sababu kufanya hivyo ni kwenda kinyume na misingi ambayo aliyoyasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni mwanya kumfikisha mtu katika shirki. Na baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba huo ni ushirikina hasa, umefahamu? Na hilo jambo ambalo lilikuwa baya. Wanaqulu, sisi tunasema nabiyun wahid, mtume mmoja, afdal min jamii al-anbiya, Ni bora kuliko mawali wote, min jamii al-awliya, kuliko mawali wote. Nabiyun wahid, mtume mmoja, afdal min jamii al-anbiya'i, ni bora kuliko mawali wote. Masala ya 99, wa nu'minu bima jaa min karamatihim, na tunaamini sisi yale ambayo yalikuwa yamekuja katika karama zao. Wasaha ani thiqat, na yakasihi kutoka kwa watu ambao walikuwa mathika, min riwayatihim, katika zile riwaya zao. Wa nu'minu bi ashrati saa, na tunaamini sisi zile alama za saa ya kiyama. Ashratu bimaana alamati saa, min khuruji dajjal, kuanzia alama ya kutoka masihi dajjal, wa nuzuli Isa, na vile vile kuteremka Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, min as-samai, kutoka juu. Wa nu'minu bi tulu'i shamsi min maghribiha, na tunaamini jua kuchomoza kwake kutoka magharibi yake. Wa khuruju dabbati al-ardi min mawdhi'iha, na kutoka mnyama ardhini kutoka sehemu yake, akawazungumzisha watu kwa lugha ambayo hao watu wanafahamu. Pia tunaamini hayo yatatokezea, tumefahamu yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyazungumza. Masala 101, wala nusaddiqu kahinan, wala sisi hatumsadikishi kahinan wala arrafan, wala arrafan. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba wote ni watu wa sampuli moja, wanadai kwamba wanajua nini? Wanajua siri. Baadhi ya wanachuoni wakatenganisha, wakasema kahina yule ambaye anajua siri katika yale ambayo yalikwisha kupita, simefahamu, na arafa yule ambaye anajua siri ya mambo ambayo yalikuja, na wengine wakatofautisha wakasema kahina yule ambaye anajua siri ya mambo ambayo yatakokuja, na arafa kwanza jambo litokezee, yeye ndio anafanya nini? Anawatambulisha. Alhasil kwamba wakasema hivyo, wakasema, lakini wote hawa ni watu ambao wanadai kujua elimu ya ghaibu, sijui umefahamu. Kwa hiyo hawa yoyote ambaye atakayewasadikisha hawa, kwa sababu wao wenyewe wameingia katika ukafiri, katika kuchukua mamlaka ya Allah wakajipachika wao, kwa sababu mwenye kujua siri ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakajipachika wao. Wala man yadai shay'an, wala yoyote ambaye mwenye kudai chochote kile yukhalifu alkitaba wa sunna, wala sisi hatumsadikishi, manake yote ambaye mwenye kudai kitu kinakwenda kinyume na kitabu na sunna, wa ijmaa al-umma, na ijmaa ya umma, manake ijmaa makubaliano ya umma. Masala 102, wanara aljamaa, na sisi tunaona jamaa haqqan wa sawaban, jamaa kwamba ni jambo ambalo kwa la haki na jambo ambalo kwa la sawa. Wal furqa zaighan, furqa manake kutofautiana watu, zaighan ni upotovu, wa adhaban na adhabu. Masala 103, wa dinu llahi fil ardi, na dini ya Allah katika ardhi, wasamai wahidun, na katika mbingu ni moja, wa huwa dinu lislam, nayo ni dini ya Uislamu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu, kama ilivyokuja katika sura Al-Imran aya nambari 19. Wa qala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waraditu lakumul islam dina, na tukaridhia sisi kwa ajili yenu Uislamu kuwa ndio dini, kama ilivyokuja katika sura Maida aya nambari 3. Masala 104, wa huwa baina al-ghuluwi wat-taqsir wa baina at-tashbihi wat-ta'til. Anasema wa huwa baina ghuluwi, naye muumini antakana awe baina ghuluwi, yani baina ghuluwi wa taqsir, baina ya ghuluu na taksir, manake ghuluu na kufanya mapungufu, manake asiwe baina kufanya ghuluu wala asiwe baina ya kufanya taksiri mapungufu, manake awe kati na kati katika ule mwenendo ambao alikuwa yeye ameelekezwa. Wa baina tashbihi wa ta'til, na baina ya tashbihi na ta'til. Tashbihi maana kushabihisha, wa ta'til na kufananisha. Wa baina aljabri wal qadari, na baina ya jabri wal qadari. Jabar wale ambao walisema alinsanu majburun, mwanadamu amefanyeni, ametozwa nguvu, kila kitu anachokifanya hakuna khiari yake, simefahamu. Wal qadari, na wale ambao nufatu alqadar, wenye kupinga qadari. Wa baina al-amni wal iyas, na baina ya kujipa matumaini makubwa na baina ya kukata tamaa. Muumini anatakana kati na kati, asijipe matumaini makubwa wala siwe mwenye kukata tamaa, simefahamu, bali awe na matarajio na awe na hofu vile vile. Masala ya 105, fahadha dinuna, basi hii ndiyo dini yetu, wa itiqaduna, na ndiyo itikadi yetu, dhahiran wa batina, ambayo ilikuwa wazi na ilikuwa imejificha. Wa nahnu buraau ila Allah taala, Na sisi ni wenye kujitakasa kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli man khalafa, kutokana na kila yule ambaye khalafa alladhi dhakarnahu, akayapinga yale ambayo sisi tulikuwa tumeyataja, wabayanahu, na tukayabainisha hayo. Sisi tunajiweka mbali, tunajitakasa kwa Allah kutokana na kila yule ambaye atakayapinga yale ambayo sisi tulikuwa tumefanya nini, tumeyataja, kwa sababu haya tuliyoyataja ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Wa nasalu Allah ta'ala, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala al-iman, atuthibitishe sisi juu ya imani, wa yakhtima lana bihi, na atuhitimishe sisi kwa jambo hilo, wa yasimana min al-ahwa'i al-mukhtalifa, na atuhifadhi sisi kutokana na matamanio al-mukhtalifa ambayo yalikuwa kwenda kinyume, wal arai al-mutafarriqa, na rai ambazo zilikuwa al-mutafarriqa, ambazo zilikuwa zenye kwenda kinyume, zenye kufarikisha, wal madhahibi radia, na madhehebu ambayo yalikuwa mabaya. Arradi maana kitu kilichokuwa kibaya. Arradi anasema arradiya, maanake wal madhahibu arradiya, na madhehebu ambayo yalikuwa mabaya. Mithlu almutashabbiha, mfano wale ambao wenye kumfananisha Allah, wenye kumshabisha Allah, walmu'tazila, na mu'tazila ambao wamebadilisha sifa za Allah, waljamia, na vile vile jamia pia na wao wamebadilisha sifa za Allah, waljabaria, na kundi jabaria, walqadaria, na qadaria, wa ghairihim, na wengineo, min alladhina khalafu sunnata waljamaa, katika wale ambao waliokuwa wamekhalifu sunna na jamaa, wahalafu ad-dalala, wakashikamana wahalafu ad-dalala, wakashikamana na upotovu. Sio khalafu hiyo, wahalafu yani wakashikamana wakalazimiana na upotovu. Tumefahamu. Wa nahnu minhum buraau, na sisi kutoka na wao tuko mbali. Wa hum indana dhullalu, na wao kwetu sisi ni wapotovu, maana sisi hesabu hao ni wapotovu. Wa ardiyaun, na ni watu ambao walikuwa wabaya sana. Ardiyau ni jamu ya radi, umefahamu, ni watu ambao walikuwa wabaya sana. Wabillahi al-isma, na kwa Allah ndiko kunako hifadhi, wa tawfiq, na taufiki yake Allah jalla jalaluhu. Mpaka hapo na kuwa tumemaliza matni hii ya kitabu Aqiydatu Attwahaawiyyah, Aqiydatu Attwahaawiyyah tumemaliza, ambacho hichi ni kitabu cha saba kwa mtiririko wa hichi kitabu Ad-Dalilu Al-Jami Al-Mufid, na wengineo sijui kama ndio mnacho kitabu kingine. Tukija insha Allah tutaingia kitabu cha nane. Tukija insha Allah tunaingia kitabu cha nane, kitabu ya Itikadi Ahli Sunnati lil Ismaili. Makusudio yetu tusome vitabu vyote 50 na ngapi? 52 kwa mujibu wa hichi kitabu ambacho tulikuwa tumekusanya. Biidhnillah tutavimaliza mwendo huu wa spidi. Tukimaliza hapo tutakuwa tushika misingi. Muhimu kudurusu, muhimu kufanya nini? Kudurusu. Ukiwa unadurusu basi ndipo ambapo utakapokuwa ile elimu unaiweka katika umadhubuti. Yaani wewe umalize vitabu 52 akesha baadaye sasa upe kitabu hichi hapa kisome, ukapewa kitabu kipya kinazungumzia Aqida Tahawia, hii hapo matni ya Aqida Tahawia, akesha isomeshe, au sema mpaka mpate kitabu changu nilichokichora. Maanake wewe ufanye nini? Udurusu upitii. Simefahamu? Sasa mie mmenipa kitabu hichi hapa, hichi kitabu si cha kwangu mie au cha kwangu? Hichi kitabu si cha kwangu au cha kwangu? Si cha kwangu. Tumefahamu? Lakini kwamba tumefanya nini? Tumesoma. Tumefahamu? Kwa hiyo inatakana iwe hivyo, inatakana iwe hivyo, na naweza ngaja wafanya mtihani vile vile. Sisemi lini, sisemi lini, tunasoma mpaka mtasahau nyinyi. Simefahamu? Akisha nakuja na kitabu changu kipya, hebu nisomee hapa. Nampa mmoja mmoja afanye nini? Atusomee hii matni kabla tujaingia sherehe. Simefahamu? Sasa hapo sasa nitajua huyu yuko madhubuti, yuko madhubuti, yuko madhubuti, yuko majimaja. Sasa ukiwa unataka uitwe majimaja ndio utaitwa. Umeelewa? Bali mtu utakana kwamba elimu idhibiti, na elimu inadhibitiwa kwa kudurusu na kuhifadhi. Unajua neno hili hata nilikute wapi, ili neno maana yake ni hii, labda ndio limebadilika hapa, unajua ile neno hili maana yake hii, lakini hapo mbona hii maana hii mbona haingii hapo tena, itakuwa limekutatiza kwa maana, sababu neno inawezekana likawa na maana zaidi ya moja. Simefahamu? Lakini kama umesoma vitabu 52 katika masala ya akida, ukija kusoma zile sherehe, yani kwamba unatelea na unaweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri.
Tumefahamu? Na huku lugha ndio tunasoma na mambo mengine wasoma, wale unakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa vitabu 52 kisha bado uwe maji maji, inakuwa kidogo mtihani. Nasallallahu alafia wassalama.